Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo acha tukue tayari kwa neno na nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa na Bwana kwa neno la leo, si mwingine ni Evangelist Andre.
Let's be ready for the word and welcome the servant of God that was going to give us the word of God today. It's Evangelist Andre. We're going to clap for the word of God as he comes up front.
Tutashangilia neno la Bwana anapokaribia. Amen, amen.
Haleluya. Sema nami Bwana, sema na roho yangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
Sema nami Bwana, sema na roho yangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Amen, amen, amen.
Amen.
Haleluya. Kama kuna furaha mbele za Bwana, pepea tu, pepea tu kidogo hivi.
If you are happy, just wave.
Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Niko na somo siku ya leo ambayo inafundishwa ripoti yako ni gani?
I have a topic today that says, what is your report?
Amen, amen.
Amen.
Ripoti yako ni gani?
What is your report?
Amen. Unajua kila mtu iko na raporo yake.
You know, everyone has their own report.
Kila mtu kuna kenye atasema.
Everyone has something they are going to talk about.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sisi tutasoma kidogo, sijui kama watatusaidia pale.
We are going to read
Hesabu 13.
in the book of Numbers, chapter 13.
Hesabu 13.
Numbers 13.
Vijana mupo?
Youth, are you there?
Tulisemewa kama vijana tutakuwa wanasoma. Sasa nani yuko tayari kutusomea katika vijana?
Who is ready to read?
Okay, karibu. Hesabu
Numbers
13 mstari wa 26 mpaka 28.
13, 26 to 28.
Tunasoma kitabu cha Hesabu.
Hesabu 13 26 mpaka 28.
Naam. Nasoma kitabu cha Hesabu 13:26 hadi 28.
Amen.
Biblia nasema, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na makutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. 27. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amena.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Na ukitaka kuisoma vizuri yote pamoja,
If you want to read the whole of it,
utaanza 13 unaenda 14 yote unaimaliza. Sababu hatuna muda wa kusoma yote.
You start from chapter 13 and chapter 14.
Nataka kufundisha leo habari hii ya ripoti yako, utatoa ripoti gani?
I want to talk about what kind of report are you going to give.
Hii tumesoma hapa ni habari ya Musa.
What we read here is about Moses.
Musa ambaye alitoa wana wa Israeli
Moses who took the Israelites from Egypt
huku Misri. Amen. Akaelekea nao kwenda katika nchi ya Kanani.
to Canaan.
Amen. Kanani ni nini?
What is Canaan?
Kanani ni nchi nzuri ambayo Mungu aliandaliwa wana wa Israeli ili wapate kuimiliki.
Canaan is a good place, a good country where God prepared for the Israelites to reign.
Unajua wakati Musa alitumiwa na Mungu kwenda huko Egypt,
When Moses was sent by God to Egypt,
alituma apate kuwatoa wana wa Israeli huko Misri awapeleke katika nchi ya Kanani.
he was sent to take the Israelites from Egypt to Canaan.
Na walipitia shida nyingi sana barabarani.
And they went through a lot of challenges when they were on their way.
Walifanya mamiaka na mamiaka katika barabara.
They spent many years on the way.
Na Mungu alikuwa anataka awafundishe mambo fulani kupitia njia hiyo.
And God wanted to teach them a lot of things through the way.
Lakini Biblia inatuambia kwamba walipokaribia katika nchi ya Kanani, yani walikuwa wanaona Kanani pale kwa karibu karibu tu.
But the Bible says when they were close to Canaan, they were seeing Canaan close to them, before they entered, God told Moses, send the Israelites to the 12 tribes of Israel
Kabla waingie, Mungu akaambia Musa, tuma wana wa Israeli kabila 12 waende wachunguze nchi ya Kanaani
to go and check on to Canaan,
ambao naenda kuwapatia wana wa Israeli.
the country that I'm going to give them.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipofikia hiyo hatua,
When they reached to that step,
Mungu alimtii Musa
God talked to Moses
na akatuma watu kwenda kuchunguza nchi ya Kanaani.
and he sent those people to go check Canaan.
Walipoenda kweli wakakuta,
And when they went there, they found out, they saw the country.
wakaona nchi ilikuwa nchi nzuri sana.
The country was a very beautiful country.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia walienda kuchunguza.
The Bible says they went to check.
Wakati walimaliza kuchunguza,
And when they finished checking, they were supposed to go back
ilibidi sasa warudie kwenda kumpa Musa habari.
to give Moses the report of what they saw.
Amen.
Amen.
Wakati walirudia walimkuta Musa.
And when they got there, they found Moses.
Ukisoma hiyo yote, Biblia inatuambia kwamba wakati walikuja kupana rapport,
The Bible says when they came to give their report,
walikuwa wote pale na Musa na wana wa Israeli walikuwa pale.
it was all of them, all the Israelites and Moses too.
Unajua wakati walitumiwa, kila mtu alikuwa anafikiria kutatoka habari gani huko.
When they were sent, everybody was waiting on the news.
Je, kutatoka habari mbaya ama habari nzuri?
What kind of news they're going to receive? Is it bad?
Sasa wote walikuwa wanasubiria ile habari.
People were waiting on the news.
Kutakuwa habari nzuri ama habari mbaya?
Is it going to be positive or negative?
Amen.
Amen.
Wakati walifika,
And when they reached,
wote wakasema tusikie ile habari ni habari gani?
they were waiting on the news, what they're going to say.
Wakatega sikio, tusikie ile habari.
And they paid attention. They wanted to hear the news.
Waliposema ile habari, wakamwambia Musa, mahali ulitutuma tunatoka
And when they said the news, they told Moses, where you sent us is a very beautiful country,
ni nchi nzuri imejaa maziwa na asali.
which is filled of milk and honey.
Amen. Ni nchi nzuri
It is a very beautiful country.
inajaa maziwa na asali.
It's filled of milk and honey.
Lakini
But,
haleluya. Unajua lakini inaharibu kila kitu.
you know, but ruins everything.
Kila kitu unaposoma, unasoma frase moja inakwambia ndio utaenda ile fasi, lakini
When you read every statement, it says, yes, you're going to reach to that place, but you ask yourself, what does this but mean?
unakuta sasa hii lakini inamaanisha nini? Inaharibisha kila kitu.
It ruins everything.
Wakamwambia ile lakini tunasema ni nini?
They said, the but we are talking about is the people that live in that country.
Watu wanaokaa katika ile nchi wako na nguvu kutuzidia,
They are stronger than we are.
ni warefu tena wakubwa.
They are giants and they are very huge.
Amen.
Amen.
Je, raporo yako ni gani?
What kind of report do you have?
Amen.
Amen.
Nataka kuzungumzia katika somo, nataka kuzungumzia vitu viwili ama vitu vitatu.
I want to talk about 2 or 3 things today.
Nataka kuzungumzia vitu vitatu tu.
I'm going to talk about only 3 things.
Nitakuzungumzia maziwa, asali na mlima.
I'm going to talk about milk, honey, and mountain.
Amen. Twende kwanza ya kwanza, ile maziwa yenyewe walisema inajaa katika ile nchi ya Kanaani, maziwa ya aina gani?
Firstly, we're going to talk about the milk they say was filled in that country.
Na maziwa katika maisha ya kiroho inazungumzia nini?
What kind of milk was it? And
Maziwa ni nini tuseme?
what does milk mean in your spiritual life?
Amen. Tusome pale kidogo tena.
We are going to read again
Waebrania sura 5
in the book of Hebrews chapter 5,
mstari wa 11.
verse 11.
Waebrania 5:11.
Yes.
Nasoma kitabu cha Waebrania 5:11, maandiko yanasema,
Amen.
ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. 12.
Luka 13.
13.
5:13.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Amen.
Nataka kuzungumza iye maziwa ambayo inaandikiwa hapa.
I'm going to talk about the milk that is written about here.
Biblia inasema ya kwamba maziwa ni neno la Mungu.
The Bible says milk is the word of God.
Leo neno la Mungu ndio inakomalisha Mkristo katika hali ya kiroho.
The word of God is the one who helps a Christian grow.
Na Mkristo pasipo neno la Mungu
A Christian without the word of God, they can never grow spiritually.
hawezi kukomaa kiroho hata kidogo. Amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Nataka kuambia kwamba hata ufanye nini,
It doesn't matter what you do.
usipokuwa napenda neno la Mungu
If you do not like the word of God, you will never grow spiritually.
hautakomalaka kiroho. Amen.
Amen.
Unajua kuna vitu vinataka kuambia siku ya leo upate kuvielewa.
You know, there are things I want to tell you today so you may understand.
Wakati hauna maneno ya Mungu ndani mwako,
When you do not have the word of God inside of you,
cha kwanza utadanganywa na kila hewa yote.
firstly, you are going to be deceived by anything.
Wale wanabii wa uongo watakudanganya
Those false prophets are going to lie to you
kwa sababu hauna neno la Mungu ndani yako.
because you do not have the word of God inside of you.
Watakuletea mahubiri ya uongo ambayo haiko katika kitabu hiki,
They're going to bring you false preaching that is not in this book, and you are going to believe them, and you are going to get lost.
na utaitika na utapotea. Sema amen.
Amen.
Unajua kwa nini hawa nabii?
You know why this prophet?
Acha nikwambie kidogo upate kuelewa.
Let me tell you so you may understand.
Unaangalia kama YouTube unaona.
You watch a lot of things on YouTube.
Kuko mtumishi wa Mungu mmoja, sio ni mtumishi, sasa niseme mtumishi wa Mungu nisikufuru.
There is a servant of God. There is a servant of God.
Ule anaitwa nabii.
He was called a prophet.
Analeta base ndani ya kanisa.
He brought a basin in church and he put water inside.
Anatia na maji ndani. Anaita wanawake peke yake
And he called only women to be washed in that water.
ndio waoshwe maji. Hakuna wanaume.
Not men, just women.
Wanawake ndio wanaoshwa maji pale mbele ya watu.
Only women were being washed there in front of everybody.
Hiyo ni neno kweli ya uzima?
Is that really the word of God?
Hao wanapotea.
These people are perishing.
Hawana neno la Mungu.
They do not have the word of God.
Alafu kitu cha kushangaza, mtu anakuja anamwambia atoe nguo,
And what is surprising, they come and they tell them to strip naked.
anaingia ndani ya bafu.
And they enter into the bath, a big person like this, and they start washing them.
Mtu mkubwa pata hapa anaingia ndani ya bafu. Wanaanza kumwogesha maji. Anamaliza kuoga maji, anampaga mafuta.
And after washing them, they put oil on them.
Ni kukosa kujua neno la Mungu.
That is the lack of the word of God.
Nionaka ingine pia anainamisha hata na mtu mwingine maji, ule mtumishi ule. Anainamisha mwanamke maji. Na anaitiwa ni nani? Ni nabii.
That person was called a prophet.
Nataka kuambia kwamba tusipozingatia hii neno la Mungu ama kuisoma, tutapotea.
I want to tell you, if you do not hold on to the word of God and read it, we are going to get lost.
Na hiyo ndio itatuzuia sisi kukomana katika kiroho.
And we are not going to grow spiritually.
Hata mahubiri ya uongo ikuje namna gani, kama neno ya uzima ishaingia ndani mwako, hautapotea, kwa sababu tunaokolewa katika neno la Mungu.
No matter the kind of preaching we get, if you have the word of life inside of you, you are not going to perish. Because you understand the word of God.
Sema amen.
Amen.
Neno la Mungu ndio kukomana kiroho.
The word of God means growing spiritually.
Usikuwa na kosa kusoma neno la Mungu.
Do not lack the word of God.
Leo watu wanapotea, yaani watu wanapotea leo.
A lot of people are perishing these days.
Hawana muda na Mungu tena.
They do not have time with God.
Kisha wale wanasema kwamba Mungu azungumze na sisi tena.
And those who they say that God do not talk to us no more.
Wanasema hatuotake mandoto tena.
They say we do not dream anymore.
Mungu anazungumza kupitia neno lake.
God speaks through his word.
Tunaposoma sana na Mungu, Mungu anatuzungumza pia zaidi.
When you read the word of God, that's when God speaks to you even more.
Wakati ya usome hautazungumza na Mungu.
When you do not read the word of God, God will not speak to you.
Hatuna muda wa kuzungumza na Mungu kupitia neno lake.
We do not have time to speak to God through his word.
Kufika hapa haitoshi.
Coming here is not enough.
Like hata nyumbani pia unastahili kusoma neno la Mungu.
Even at home, you need to read the word of God so that God may speak to you more than what you had here.
Mungu apate kuzungumza zaidi ya ile ambayo unasikia mahali hapa. Shida ni nini? Shida ni nini unajua?
What is the problem, you know?
Watu wanatumia muda mrefu
People use a lot of their time
hata kwenye masimu,
on their phones,
lakini neno la Mungu hawapati muda.
but they do not have time for the word of God.
Wengine watumishi wa Mungu, wengine watumishi ya Mungu washakamatwa.
Others are servants of God. They have been taken.
Amen.
Amen.
Bwana tusamee sana.
May God forgive us.
Watabakilia kusimu hata siku journée mzima.
They will be on their phone for almost the whole day.
Hawasikii mahubiri ndani ya simu.
They do not listen to the word of God in their phone.
Hawasomi Biblia ndani ya simu.
They are not reading the Bible through the phone.
Lakini wanabakilia tu ni kuangalia TikTok, Facebook.
They are just watching their TikTok, Facebook.
Unapata nini ndani?
What do you get from that?
Huko unapoteza neno la Mungu ndani ya maisha yako.
You are losing the word of God in your life.
Amen, amen.
Amen.
Najua hapa kuko watu tu hapa.
I know there are people here and others out there.
Na wengine wako nje huko. Ukimnyang'anya tu simu siku moja hivi, anazimia kabisa.
If you take their phone away from them for a day, they pass out.
Kuzimia.
They pass out.
Hawako, sinasema kweli. Kuzimia kabisa.
They pass out.
Ni afadhali umnyang'anye kitu lakini simu hapana.
You can take everything away from them, but not their phone.
Sasa uniambie ile simu iko na faida gani? Yeye unamnyang'anya mpaka anazimia.
You tell me what is the meaning of the phone inside of their lives.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ile itatusaidia.
That is going to help us.
Tuwe na muda wa kusoma neno la Mungu.
Let us have time to read the Word of God so that we may grow spiritually.
Kitatukomalisha kiroho. Lakini usipofuatilia neno la Mungu au kulisoma,
But if you do not follow the Word of God and read it, you are going to remain young.
utakuwa mchanga tu. Hautakomalaka kiroho.
You will never grow spiritually.
Wanabii wa uongo watakuja watakudanganya.
False prophets are going to come and deceive you, and you are going to perish.
Nao utapotea. Amen.
Amen.
Unajua
You know,
kupotea ni rahisi sana.
perishing is very easy.
Mtu kupotea ni rahisi.
For somebody to perish is so easy.
Unajua kuna wakati mmoja wakati wa corona hivi.
There is a time during COVID,
Kulikuwa na kama ni nabii sijui niseme nini.
there was some kind of prophet.
Alizungumza mpaka sukuma maudio kama sijui kama ni dunia nzima.
He spoke and they shared his audios everywhere.
Wakasema corona iko kali sana.
They said COVID is very strong.
So kila mtu afungue Biblia.
Everybody should open their Bible.
Atakuta nywele ndani.
They will find a piece of hair
Ile nywele ukamate 5 litres.
and put that piece of hair, he said, in 5 liters of water.
Hakusema 2 litres, 5 litres. Uweke ile nywele ndani ile maji, alafu uitingize hivi.
Put that piece of hair and shake it well.
Kisha ukunywe, hutagonjwa corona.
Then drink it and you will never get affected by COVID.
Ile ilifanyika, si ndio?
That happened.
Na mimi nilifikia.
And it happened to me too.
Tulikuwa na uoga sisi watu tunaogopa kufa juu ya corona.
We were all very scared. We were afraid of death.
Sasa nilisikia nikasema na mimi niangalie kwanza.
When I heard that, I said, let me go check my Bible as well.
Acha nikwambie, mimi ni mbishi.
I am very, very stubborn.
Hauwezi kunidanganya kabisa vile.
You cannot lie to me just like that.
Lakini siku nilikunywa ile maji ya nywele.
But that day I drank that water with hair inside because I was scared of death.
Jua kuogopa kuja kufa. Na mimi nikafungua.
I opened and I saw a piece of hair in my Bible.
Nywele njoo hii. Nikaita bibi yangu nikamwambia, watu tumekala nyinyi wote hapa, tuenda kunywa hii maji.
And I called my wife and told her, let us all sit down so we may drink this water.
Nikapigia mdogo yake na bibi yangu, na wewe kunywa kule kule kwenyewe.
And I called my wife's sister and I told her, drink the water as well.
Uko na shetani kwenyewe, uko unapeleka watu.
You know what is, see what is taking people.
Tulikunywa ile maji ya nywele.
We drank that water with hair inside.
Lakini walikunywa walikufa.
And some people who drank it died still.
Unajua ilipita wiki ngapi? Wiki mbili.
After about 2 weeks, this person asked for forgiveness.
Mjamaa akaomba msamaha. Oh, mnisamee, ilikuwa siku ya kudanganyana.
He said,
Bwana tusamee sana.
Amen.
Tushe ikunywa. Amen.
Amen.
Bwana tusamee sana, nawaambia ukweli.
May God forgive us.
Kama ingelikuwa ile nywele inauaka, sasa tushakufa.
If that water was supposed to kill us, we are going to die.
Lakini kwa ajili ya wanabii wa uongo wanakuja wanaambia watu kila kitu.
But because of false prophets who come and tell people any kind of stuff,
Na Biblia inatuambia kwamba tusiitikie kila nia mbaya, yani kila unabii tusiitikie.
and the Bible says, do not just receive any prophecy.
Tuchunguze kwanza.
Just check it first.
Lakini tulijaribu tu, watu, mtu asikufe hapa bwana. Tuweke tunaweka.
But because you are all afraid of death, we drank the waters.
Kwa kweli wengi walizikunywa ile nywele, wengi sana.
We drank the water with hair.
Lakini kitu ya kushangaza ni rahisi sana kukuta nywele mnini Biblia.
But it's very easy for you to find a piece of hair in your Bible.
Shetani kwa mjanja sana. Kwa kila Biblia kwa nywele, tuseme ukweli.
Every Bible should have a piece of hair.
Lakini juu ya ujanja wa shetani
But because the devil is very clever, he used that way to lie to people.
anatumia njia hiyo juu ya kudanganya watu. Na kila mtu anaona ni ukweli kwa sababu nywele inapatikana kwa Biblia.
And when everybody checked their Bible, they said it was true, but that was the devil.
Lakini ni nia ya shetani. Kisha nyuma ndio waambie watu waseme nilikuwa nawadanganya tu.
And that person came and said, I was just lying to you, it's not a prophecy.
Haiko unabii. Bwana tusamee.
May God forgive us.
Tuwe na neno la Mungu tutadanganya.
Let us have the word of God, you will not be deceived.
Ile niongeza tena imani.
That gave me even more faith.
Nikasema mara imani wananiweza, lakini sasa hivi imani imekoma.
I said, on this one they got me, but my faith is stronger now.
Hakuna mtu atanidanganya tena.
Nobody will deceive me no more.
Amen, amen.
Amen.
Neno la Mungu ndani mwetu hatutadanganyiwa na shetani.
If we have the word of God inside of us, we'll not be lied to.
Hata mapepo inuke namna gani.
Even the demons come.
Unajua bado watu wanadanganywa bado.
You know, these days people are still being deceived.
Biblia inatuambia ule mpinga Kristo atakuja.
The Bible says the Antichrist will come and they will lie to many so that they may worship him.
Atadanganya watu wapate kumwabudu yeye. Lakini nakwambia usipojua maneno ya Mungu
But I'm telling you, if you do not know the word of God, you are going to perish too.
utamfuata na wewe utapotea. Tusome neno la Mungu itukomalishe kiroho.
Read the word of God so we may grow spiritually.
Isiwe tu hapa, hata nyumbani pata muda wa kusoma neno la Mungu,
So not just here, even at home, have time to read the word of God.
na Mungu atakuwa anakuzungumza mengi na kukomalisha imani yako.
And God is going to speak to you, and he's going to help your faith grow.
Hata katika hii neno la Mungu pia vile vile kuna ile mahadi ya Mungu ndani ya Biblia.
Even in the word of God, there are God's promises inside.
Mungu anakuambia kwamba hautakuwa tasa, utazaa.
God told you you will not be barren, you will give birth.
Iko ni mu Biblia.
That's the Bible.
Lakini kama haujui andiko, mwambie Mungu ulisema hivi.
But if you do not know the scriptures and tell God this is what you said, why am I like this today?
Sasa kwa nini leo niko hivi? Amen, amen. Muko ahadi ya Mungu.
There is promises of God.
Neno ni uzima wa milele.
It is eternal life.
Neno inafungua.
The word of God frees.
Amen. Neno inafungua.
Amen. The word of God frees.
Soma neno la Mungu.
Read the word of God.
Ndio penye kuko utajiri wetu sisi wa Kristo.
That is where our riches is as a Christian.
Acha nikwambie kitu moja hivi.
Let me tell you something.
Sasa hii dunia inachanganyikiwa.
Today the world is very confused.
Nilipataka ushuhuda mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa mzungu hivi.
I got a testimony from a servant of God.
Anasema alikuwa hajaokoka.
He said he was not saved yet.
Bali kwa wanafanyaka zile marenyo zao zile za kishetani.
And they used to have meetings.
Bali kwa wanaongelea tutafanya nini?
They used to speak on what they were going to do in the dark.
Tufanye hivi na hivi na hivi tupate kupoteza watu.
And they used to say, let's do this and this and this so we may make people perish.
Si tunafikiriaga ya kwamba shetani hana jeshi, shetani kuna jeshi yake.
Do not think the devil do not have an army.
Na wanafanya kazi.
He has his army. And they work.
Hata kama huoni, lakini wanafanya kazi.
They work even if you don't see them.
Huyo mtumishi anashuhudia, anasema ya kwamba hivi.
And this servant of God was testifying and saying that the last meeting he went to before he got saved,
Walienda mreneo ya mwisho kabla hajaokoka. Kule wakazungumza wakasema ya kwamba dunia inaanza, shetani alisimama yeye peke.
they said that the devil stood himself.
Asema yeye wanamuonaga kule.
He said they see him over there.
Anakuja wanakutanana na watu wake wote, wanaongea watafanya kazi mdunia.
And they come and meet and all his people so that they may see how they will operate in the world.
Asema wakazungumza wakasema sasa unajua sasa dunia inaelekea kwenda kuisha.
He said they spoke and said the world is almost at the end.
Wakati wetu unataka kuisha.
Our time is almost over.
Tufanye nini tupate kupata watu wengi?
What are we going to do so we may get more people to our side?
Anasema tufanye kitu moja ya nguvu sana.
And he said, let us do something so that these Christians may abandon their God.
Juu hao Wakristo waache ule Mungu. Tupate watu wengi huku tunapoenda jana.
So we may get more people where we are going to perish.
Cha kwanza tuwaletee zile ma smartphone.
The first thing, let us bring them smartphones
Zibaweke maana kila mtu apate kuwa huru.
so that it may keep them free, so they can do anything they want.
Afanye vile anataka. Amen.
Amen.
Bakazimwanga.
They brought it.
Na akasema kingine cha pili, tuwaweke mitandao.
And the second thing, they said, let us bring them social media so that they may have way too many social media and people will be on their phone distracted
Mitandao ziwe za mingi. Watu wabakilie tu kusimu kwa wakawa bakilia tu mitandao. Wasipate muda wa kusema nini?
and not have time to read the Word of God.
Wa kusoma neno la Mungu. Tuwa distract.
Let us distract them.
Sawa watakuwa hawana ile neno la Mungu ndani yao.
If they don't have the Word of God inside of them, we will have many.
Tutapata wengi watakuja upande wetu.
They are going to come to our side.
Si ndio inatimilika sasa hivi?
This is what is happening right now.
Ukifuata ukweli ni kweli venye yeye alisema.
When you follow, you will see that it's true what he was saying.
Siku ya leo hautajua tena Mkristo wala mpagani.
Today you will not see the difference between a believer and an unbeliever.
Kila mtu yuko mstari.
Everybody is on the same road.
Lakini sisi Wakristo watumishi tusimame.
But as Christians, as servants of God, let us stand up.
Kwa sababu ile ni kazi ya shetani.
Because that's the work of the devil.
Biblia inatuambia kwamba aliye wa Mungu hatapotea.
The Bible says that the one who's of God is not going to perish.
Lakini tusikose pia kusoma neno la Mungu ili tuimize na kutupatia nguvu.
But do not lack the word of God, so that he may encourage us and give us strength.
Basi wakatumia ile mbinu.
They used that tactic.
Masimu zikakuja za kila aina.
They brought phones of every kind, social medias of every kind.
Mamitandao zikajaa. Ndio unakuta kila mtu yuko ni TikTok.
That's why you see everybody on TikTok, everybody on Facebook.
Kila mtu yuko Facebook. Muda neno la Mungu hakuna.
The time for the word of God they don't have.
Lakini muda wa simu anao mchana mzima.
They have time for their phones, but not the word of God.
Hiyo ni mtego ya shetani.
That is the plan of the devil.
Nataka uelewe ni mtego wa shetani.
I want you to understand that's the plan of the devil.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Watu wanakuwa distracted.
People are distracted.
Na dunia itaisha na watu wanabakia hivyo hivyo.
And the world is going to end and nobody will notice.
Akasema cha
And the second, he said
pili, muwapatie watu wafanye kazi nguvu sana.
that give them the time to work very hard.
Tena muwapatie masaa mengi.
Give them more time at work.
Watumike wanakuwa wanachoka.
Let them work until they get tired.
Sasa wanafika kwa nyumba, wako wanachoka na kazi mingi, hawatasoma neno.
When they get home, to be exhausted with work, they won't have time to read the word.
Si ni kweli?
Is that not true?
Unakuta mtu anatumia kama punda.
You find somebody working like a donkey.
Sasa unarudia kutoka unatoka kwa kazi unarudia kwa nyumba, hauna hata nia ya kitu.
When they get from work to home, they do not want to see anything else.
Ni kufika tu kuoga na kulala.
They just get home, eat and sleep.
Muda wa neno la Mungu hauna.
They will time for the word of God they do not have.
Ni mipango ya shetani kutudistract.
That's the plan of the devil, to distract us.
Asa tuwafanye watu wakuwe busy sana.
Let us them be busy, they said.
Si ni kweli watu wako busy sana?
But do you see it's true people are busy?
Uniambie watu wako busy mjia gani? Tusemeane kwanza. Kwa nini watu wako busy sana?
Why are people so busy?
Na bei zinaongezeka ni kwa nini?
Why are people so busy and everything is getting expensive?
Niambie kama haiko hewa mapepo.
Tell me if it's not the devil.
Watu wanakuwa busy mpaka wanajisahau.
People become so busy to the point they forget themselves.
Wewe hujasahau. Mimi kuna siku nilisahau gari kwenye nilipaki.
There's a time I forgot where I parked my car.
Nilikuwa mkazi ya usiku.
I was working at night.
Kwa hiyo nimechoka, nikaongeza overtime.
I was very tired and I added my hours.
Mzee Kaita anajua kazi tulikuwa tunafanya huko.
And Mzee Kaite knows how we work in Uber.
Ni kazi nyingine huko tulikuwa tunafanya ya cooperate wa mashine huko.
Oh, there is another job that we used to have.
Wakati mimi natoka ile kenze
And when I left at 3 p.m., that is when he was coming in as well.
njoo na Esa anaingia. Alafu sasa no mimi nilikuwa natoka 23h.
I used to
Naanza kenze mpaka 23h.
start at 3 to 11.
Na yeye anakuja ile 0 anaanza ile 0 anafika mpaka asubuhi.
And he started from 12 to morning.
Sasa mimi nikasema acha nipige kwanza overtime kidogo
And I said, let me work overtime.
kuliko nitoke na ile saa 5:30 ya usiku.
Instead of me leaving at 11:30, I extended my hours to 4 a.m.
Umetoka kama 4h. Nikatoka ile ma 4h.
I left at 4 a.m.
Nakuja na paki gari hapa.
And I parked my car somewhere.
Sikuwa na parking kule ndani.
I did not park inside.
Asubuhi naamka naangalia
In the morning, I came out, I checked.
wameniiba gari.
I saw, oh, they stole my car.
Sasa nipige polisi.
Let me call the police.
Mbona niambia lakini nikaita wajirani wakafa bwana, sema gari bwana iba nilipaki hapa.
And I called the people around. I told them I parked my car here.
Kama haukupaki hapa bwana. Hapa amebaki magari niambia wanaume nilipaki hapa.
And they told them, you did not park your car here. And I told them, yes, I parked here.
Ule akaniambia tembea kwanza kidogo uone saa zingine ulisahau.
And they told me, walk around fast, maybe you forgot.
Kwenda kutembea nakuta gari liko huko.
When I walked, I found the car somewhere.
Njoo busy tu kunasema hivi.
That is what we are talking about.
Njoo busy huo.
That is what the busy we are talking about.
Watu wanakuwa busy mpaka wanasahau kila kitu.
People become busy up to the point they forget themselves.
Alafu tukilala hapa ni kungoroma tu na kungoroma.
And when you sleep here, you're going to think you are dead.
Unashtuka usiku isha kucha.
When you wake up, it's going to be morning already.
Tena uko oblige uende.
And you are supposed to go again.
Kweli hautaenda?
Will you not go?
Uliza hawa jamaa wawili hawa.
Ask these two young men here.
Amen.
Amen.
Wanamkia 4.
They wake up at 4 a.m.
Amen.
Amen.
Watu wanakuwa busy.
People become busy.
Ni mipango ya shetani kutusababisha tusisome neno la Mungu.
That is the work of the devil. So that we may not read the word of God.
Yote ni mipango kuturudisha nyuma tusiendelee na Mungu.
That is the work of the devil, so we may not read the word of God.
Sasa nataka kutushauri wale watoto wa Mungu.
I want to
Tusiwe katika distraction hii.
advise you as a child of God, do not be distracted.
Tuwe na muda wa kusoma neno la Mungu.
Have time to read the word of God. It's going to help us to keep our faith so we may reach to the end.
Itatusaidia tena kuchunga imani yetu hadi tufikie mpaka mwisho. Twende ya sitamalizia, twende mara moja ya pili tu afu tumalizie.
The second thing we are going to talk about, the second thing is honey.
Maana muda unaenda. Twende ya pili ni asali. Ya kwanza nilizungumzia na nataka kuzungumzia vitu vitatu. Ya kwanza ni maziwa.
Firstly, we talked about milk.
Maziwa ni neno la Mungu.
It's the word of God.
Na asali ni nini sasa?
Secondly, we're going to talk about honey.
Sababu Huko Musa walimwambia ile nchi ya Kanaani imejaa maziwa na asali.
Because they told Moses in Canaan it's filled of milk and honey.
Na asali ni nini?
And what is honey?
Asali ni ufalme wa mbinguni.
Honey is the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Kwa mwenye anachukia asali hapa.
Who? Amen.
Kwa mwenye anachukia asali.
Is there anyone who does not like honey here?
Siko tamu sana asali.
Honey is very sweet.
Ufalme wa Mungu ni wa raha.
The kingdom of God is very sweet.
Si ndio?
Amen.
Nani bwana uchukia afike huko?
Who wouldn't want to go to the kingdom of God?
Lakini wanani wataingia?
But who is going to get there?
Tusome pale kidogo.
Let us read there.
Mathayo 11
Matthew 11:12.
mstari wa 12. Vijana wa mupo?
Youth, are you there?
Mathayo 12,
Mathayo 11 mstari wa 12.
Matthew 11:12.
Mathayo 11 mstari wa 12. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Amen. Haleluya.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu.
The kingdom of God is found by force.
Na wenyewe watauteka ile ufalme ni wa nani?
And it's the strong one that are going to inherit the kingdom of God.
Hakutakuwa waparese, yaani wagoigoi hawataingia huko.
The lazy ones are not going to go there.
Nasema ukweli. Hamtaingia.
They will not go.
Ufalme ni wa kutumikia.
The kingdom of God is to work for.
Na wenye nguvu ndio watauingia.
And the strong ones are the ones that will inherit it.
Unakuja ushachoka kutoka mkazi.
You come very tired from work.
Acha niseme kidogo, mfano tunaanza kanisa hapa saa 9.
For example, we start church here at 3 p.m.
Wewe kazi unatoka ni saa 8.
and you leave work at 2 p.m.
Unakuja kwa nyumba ushachoka.
You come home very tired.
Unakuwa unaangalia, tena kanisa.
And you look, you say, going to church again.
Acha nikale tu zangu.
Let me just stay home.
Utaikala.
You're going to stay home.
Ile ni ufalme wa Mungu, unapatikana kwa nguvu.
That is the kingdom of God.
Oga, nenda kwenye kanisa.
Shower and come to church.
Hiyo ndio nguvu tu tunayoyaomba ile.
That is the strength we need to use.
Hata unachoka namna gani?
Even if you're tired, go.
Nenda. Oh, walinikwaza mkwaya.
Oh, they made me upset in the choir.
Nitabiacha.
I'm going to stop.
Uache tu.
Just stop.
Hauna nguvu.
You are not strong enough.
Utabakia.
You're going to remain.
Wenye nguvu ndio wataingia.
The strong ones are the ones who are going to go there.
Amen.
Amen.
Tunasema ukweli. Wenye nguvu ndio wataingia katika ufalme wa mbinguni.
The strong ones are going to inherit the kingdom of God.
Unajua kwenye nyuki inakalaka ndio asali inakuwa.
You know, where the bee stays, that is where the honey is.
Nyuki yayo inakalaka pale kwenye asali iko.
A bee stays where honey is.
Na wakati uko unachota ile asali,
And when you are getting the milk, the honey,
nyuki iko pale haitakuacha, itakuuma.
that is where the bee is going to be, and it's going to sting you.
Nyuki itakuuma.
It's going to sting you.
Wengine wanatoka vidole vinavimba, macho inavimba, sura inavimba.
Some people get from there and their body is swollen.
Lakini utasema niache.
But you will not stop.
Utasema niache.
You will not stop.
Amen. Utaendelea kutoa ile asali.
You will continue on getting the honey.
Sasa utafika nyumbani unaanza kuangalia hivi.
When you get home and look at yourself,
Utasahau ile vidonda yote ya nyuki ilikuwa inakuuma.
you will forget all the pain that you had from the bee sting.
Acha tuteseke hapa chini ya dunia.
Let us suffer here on earth.
Acha tupate mashida ya kila aina.
Let us have all kind of problems and sufferings.
Usimwache Mungu.
Do not leave God.
Amen.
Amen.
Upiganishe, kila mtu apiganishe, apiganie aingie mbinguni.
Try your best to go to heaven.
Hata nyuki ile nyuki nakwambia pale ndio matatizo.
It doesn't matter how painful the bee stings you.
Ni magonjwa. Amen.
Amen.
Oh, we ukiangalia unaogopa wachawi.
They say, oh, you are still getting scared of witches.
Ukiona mchawi wewe unaogopa.
When you see a witch or wizard, you get scared.
Hautaki hata kumuona.
You do not even want to see them.
Amen.
Amen.
Usiogope.
Do not fear.
Sisi tuko watu wa mbinguni.
We are people of heaven.
Hatuwezi ogopa chochote.
We will not fear anything.
Tupiganie ni kwenda wapi mbinguni.
Let us work for the kingdom of God.
Kitu ya kushangaza, vitu vile nataka niwaambie tena.
What is surprising, and what I want to tell you, people are going to be surprised in heaven.
Watu watashangaa mbinguni. Watu watashangaa pia kuzimu.
People are going to be surprised also in hell.
Kwa hiyo watu watashangaa.
People are going to be surprised.
Hii ni mimi nataka kupatia tu mfano.
Me and you, I'm going to give you an example.
Watu watashangaa.
People are going to be surprised.
Kama watu watashangaa mbinguni kwa nini?
If people will be surprised in heaven, what will be the reason?
Utakuja kukuta mtu alikuwa mfanya dhambi.
They will see somebody who they used to think was a very big sinner.
Alikuwa mwizi mkubwa.
They used to be a very big thief.
Lakini ku dernière minute anaenda kutubu.
But at the last minute, they go and repent.
Anaingia mbinguni.
Then they find themselves in heaven.
Amen.
Amen.
Tafakari tu.
Just think.
Alafu na wewe kule mbinguni, Biblia inatuambia tutaonanaga kule.
And you will be in heaven. The Bible says we are going to meet each other in heaven.
Alafu unasema si kilikuwa kimwizi hiki.
And you say, hey, this person used to be a thief.
Kiliingia na mbinguni namna gani?
How did they get to heaven?
Unashangaa.
You get surprised.
Watu watashangaa mbinguni.
You will be surprised in heaven.
Lakini usishangae njoo vile.
But do not be surprised, that's how it is.
Tujiombee mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Let us pray for good ending than the beginning.
Na kule kuzimu watashangaa pia.
Even in hell, they're going to be surprised.
Unakuta mtu alikuwa mhubiri mkubwa.
You will find somebody who used to be a very big preacher.
Alikuwa anahubiria watu, anatosha mapepo.
They used to preach to people and they cast out demons.
Anahubiria watu wanaona wanafanya miujiza.
They used to preach to people and do miracles.
Alafu anakuja kukosa mwisho mzuri.
And at the end, they lack a good ending.
Banakia mkute kwa wapi?
And they find themselves in hell.
Kuzimu. Papa anasema si mshangazo.
And all those non-believers, they will say, this is the person that used to preach to us.
Sio kwa tubiria kaunjo. Haya yanapatikana na yo.
How are we together over here again?
Amen.
Amen.
Tusiwe katika wale watu.
Let us not be part of those people.
Tujitahidi, tupigane vita vizuri vya imani.
Let us try hard. Let us work hard.
Hata shida na matatizo,
It doesn't matter the kind of issues we go through.
tusimwache huyu Mungu.
Let us not leave God.
Tusirudi nyuma.
Let us not go backwards.
Amen.
Amen.
Ili shabaha yetu sote
That is our purpose, to enter heaven.
tuingie mbinguni. Na kule kutakuwa machozi tena.
And there will not be no more crying.
Kule itakuwa furaha ya milele na milele.
There will be joy forever.
Hizo mashida hutazionaka tena.
All the sufferings you are passing through, you will never see them.
Wewe mwenyewe unaliaka kuolewa, mbinguni hakuna kuolewa.
People who are saying they want to get married, there is no getting married in heaven.
Mbinguni hakuna kuoa. Itakuwa tu ni furaha ya milele na milele.
It will just be joy forever.
Ukiolewa, ukioa, mwambie Mungu tu.
If you get married, tell God.
Lakini ile uzima usiukose.
But the kingdom of God, do not miss it.
Najua wengine wataniambia, "Bwana unasema vile?"
Some people will tell me, why did you say that?
Lakini nataka kutia tu moyo kwamba
But I want to encourage you that the kingdom of God
uzima wa milele ni wale ambao watakuwa na mwisho mzuri kuliko mwanzo.
is for those people who are going to have good ending.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio furaha sisi wa Kristo.
That is our joy as Christians.
Amen.
Amen.
Tusiwe ile lakini ndani ya Ukristo. Lakini
Let us not have the but in our Christian life.
unajua hapo pia wakati walimwambia Musa ni nchi nzuri imejaa asali, maziwa na asali.
When they told Moses it's a good country filled of honey and milk, and at the end they added but.
Alafu akaongeza pia akasema lakini sisi wa Kristo hatustahili kuwa na lakini ndani ya maisha yetu.
As Christians shouldn't have a but in our lives.
Unakuta mtu anasema huyu mtu ni mtu mzuri sana lakini.
The people will say, this person is very nice, but.
Amen.
Amen.
Ile lakini tuitoe katika maisha yetu.
Let us remove the but in our lives.
Huyu mtu anaombaka sana.
This person prays a lot, but.
Lakini huyu mtu ni mhubiri sana.
This person preaches very well, but.
Lakini huyu anaimbaka sana.
This person sings, but.
Lakini tukiwa na lakini ndani ya maisha yetu.
If we have a but in our lives, that is how Jesus told his disciples
Ndio Bwana Yesu aliwaambia wamitume. Asa ile imani mliokuwa na isipowazidia wale Wafarisayo, hamtaingia kabisa.
that if your faith is not beyond the Pharisees, you will not enter.
Tutoe lakini ndani ya maisha yetu.
Let us remove buts in our lives.
Tuangalie mbinguni.
Let us look into heaven.
Amen, amen.
Amen.
Naona muda inaenda.
I see our time has gone.
Sitagusia ya mlima leo.
I will not talk about the mountain today because our time has passed.
So muda wetu unaenda. Nataka nikwambie tu siku ya leo, vitu viwili visitoke ndani ya maisha yako.
But I want to tell you today to let two things not leave your life: the Word of God And the courage and strength to continue.
Neno la Mungu Na ile bidii ya kazi ya Mungu. Usirudi nyuma kupitia jambo ya mtu yoyote yule.
Do not backslide because of anybody.
Mambo ya mtu usikurudishe nyuma.
Anything from somebody shouldn't let you backslide.
Oh, bali nikwaza mimi naona niviache tu.
Oh, they made me upset, I want to stop it.
Utarudia nyuma.
You are going to go backward.
Na kule shetani atakushangaa.
And where the devil is going to get surprised.
Wale watu chini watakushangaa kule chini.
The people down there are going to be surprised.
Si wewe ulikuwa unatuimbia kama unaruka ruka hapa, sasa leo tuko na wewe huko.
You are the one who was singing for us, but today we are with you here.
Ile siku itakuwa ole.
That day is going to be,
Itakuwa ole sana.
it's going to be sad.
Mungu abariki neno lake.
May God bless his word.
Amen, amen.
Amen.
Tusome tuombe Mungu tu kidogo.
Stand up so we may pray.
Haleluya. Tusimame tuombe Mungu kidogo.
Stand up so we may pray.
Najua tuko wadhaifu.
I know we are weak.
Najua tuko wadhaifu.
I know we are weak.
Umwambie Mungu neno moja tu.
Tell God one word.
Kwa hiyo ambayo umesikia siku ya leo.
From what we have heard today, tell the Lord, help me.
Mwambie Bwana, nisaidie. Saa zingine unakaa muda mrefu tu tumezungumza hapa, hauna muda neno la Mungu.
Maybe you do not have time for the word of God.
Uko na muda sana wa simu.
You have a lot of time on your phone.
Hiyo ni ulema, hiyo ni udhaifu.
That is weakness.
Mwambie Mungu akusaidie.
Tell God to help you.
Hakuna kupata siku moja tu ya kusoma Biblia.
To give you even a day to read his word.
Siku moja. Unakuwa na muda hata siku moja ya kusoma Biblia.
Even if it's one day to read his word.
Amen, amen.
Amen.
Saa ingine umerudi nyuma kupitia njia mbalimbali ya maisha.
You probably have backslided because of a lot of things in your life.
Ulikuwa ni kurahisisha na mambo mengi sana.
You have been discouraged with a lot of things.
Watu walikudecevoir na wale ambao ulikuwa hawajui na wenyewe unawajua.
People disappointed you.
Na mpaka ukavunjika moyo.
And you have given up.
Umwambie Mungu nisaidie tunaweke tena upya mbele zako.
Tell God, help me so I may start anew.
Nitaimba nyimbo fupi tu.
I'm going to sing a short song.
Ile nyimbo fupi nitakayoiimba na utafakari kupitia neno ya siku ya leo.
And that short song I'm going to sing is about the word of today.
Mataifa yote yatakusanyika mbele